Criminal case number 5280 of 2014 for the offense of urinating contrary to section 19(7).
Ni kosa kama hili ndilo laweza kukutia mbaroni hapa katika gereza la Jamhuri mjini Nairobi. Na popote utakapoliona bango hili tokea sasa, itabidi utii, la sivyo uwe kama jamaa huyu kwa jina Kevin Omondi ambaye yumo gerezani kwa kipindi cha wiki 2 ingawa alipinga mashtaka hayo.
Sasa mimi kuuliza ni makosa gani wamenishikia, wakaniambia wewe utaenda kujulia kotini. Sasa mimi wakati sasa niweza kufikishwa kotini, nikaweza kusomewa sijui ati mimi nikojoa town sijui nini, nikastakiwa na hiyo makosa, unaona.
Naye Gibson Mwangi ambaye alikamatwa akivuta bangi, kosa ambalo alikubali na sasa ameapa kutorudia uraibu huo.
Hiyo sikuwa nafuta ati nisaidie, kwa tu ni starehe tu. Sasa hiyo siwezi sema ati inasaidia mtu, na ndio mimi nimeacha kabisa, jua isaidi, na ndio imefanya nikue hapa hiyo muda wote.
Gereza hili ambalo limempa Mwangi mwamko mpya wa kimaisha, sasa ndiye msimamizi wa jengo hili ambalo litatumiwa kama kanisa kwa wafungwa hawa. Mwangi alishiriki katika ujenzi wa jengo hili pia.
Hiyo nashukuru juu kuna kile kitu kilifanya nikuje hapa, sababu kama singekuja hapa pengine inge happen kitu ingine.
Lilikuwa jambo la kuliwaza sana baada ya kuwatembelea na kuona miradi tofauti tofauti inayoendeshwa katika gereza hili, na shamba hili la mboga ndilo lilikuwa kivutio zaidi. Na sio tu lishe kwao, bali wao huweza kuuza mboga hizi pamoja na mazao ya shamba hili kwa zaidi ya shilingi 20,000 katika mauzo. Tulizungumza naye Nixon Mwangi ambaye ni msimamizi wa shamba hili.
So bahati mzuri kuja hapa, mkubwa naye akanipatia kazi moja rahisi sana, kazi ambayo napenda sana, kazi ya kulima. Na hiyo ni kazi mimi hufurahia sana, hata nafikiri mnaona venye kazi imefanyika huku.
Pendo la Nixon kwa shamba hili ambalo analichukua kama lake binafsi linamfanya asiache magugu kumea. Na kando na mboga, anatuonyesha pia vitunguu, karoti na ndizi, huku akikariri kuwa kweli amebadilika.
Lakini saa hizi maplani yangu ni ile nirudi pale na niombe Mungu sana nisishikwe tena. Nataka kufanya for 2 months nipate capital nianze biashara ambayo mimi nafikiria.
Mmoja wa wafungwa hawa aidha hakusita kuelezea uoga wake wa kuwepo katika gereza hili.
They were saying that remand kuna chawa. Remand, people are just accumulated together, unaona? But me, according to that life, I myself, I was seeing that I'm very vulnerable, such that if I go to remand, I'll not come back. The result could have just been death, you see?
Ahmed Aiden ambaye sasa amesalia na wiki moja tu hapa, anaeleza mafunzo kadhaa ambayo atayatumia katika maisha yake baada ya kifungo chake.
Hapa hata kuna kazi pia, kuna kitu ambapo sisi wa Somali mambo ya shamba shamba tujui. Unaona? Mimi mkubwa ndio huyo amepeleka hapa flowers. Mpaka saa hata nikitoka naweza nikafungua hata flower garden. Nikajua customer wanakuja hapa kila siku wanachukuanga ni. Hata nimejua, hata nimemshukuru sana yake Mungu. Kwa hivyo hakuna shida yote.
Alex Kubasu, Citizen Nipashe, Nairobi.